Masaa 3 kuwaza ni nini ama kisa kipi ambacho hakiwezi kusahaulika. Wakati uongozi wa kitaifa unaenda ukididimia, ni kutokana na viongozi ambao tunawachagua. Hebu niseme hivi, mwananchi ana uwezo wa kubadili kiongozi ambaye anaona ni kwamba hamfai, lakini tu ni baada ya miaka 5. Mwaka 2022 Wakenya walijitosa katika kura ya kumchagua rais wa taifa. Kwa kweli wengi walikuwa na matamanio, wengi walikuwa na matarajio makubwa, ila matarajio yao yalididimia. Hebu niseme hivi, jinsi serikali inavyoendesha rasilimali za wananchi kamwe haiwezi kuwa inatuadaa na kila siku ahadi ya kila siku. Inatulazimu sisi wananchi kutoka peupe kusema ya kwamba kwa kweli wallahi haistahili. Rais mtukufu ambaye ni Dr. William Samoei Ruto, ahadi anazo chungu nzima. Kutenga naye ametenga kwa kweli, lakini hatuyaoni yale ambayo anayofanya. Kinara wa Azimio naye Raila Amolo Odinga, baada ya kuwa katika upinzani, akaasi upinzani na kujiunga na serikali. Hii inaashiria nini? Imebakia sisi walala hoi kulalamika na kusema kile ambacho kinaendelea katika taifa letu. Inatuchukua ama inachukua kila mmoja hatua kutafakari, kujiangalia. Inauma. Sio kwa upendo wangu kuyatengeneza makala haya kusimulia jinsi serikali inavyoendesha rasilimali za wananchi.